Tanganyika na miaka 59 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo tunaziazimisha hapa leo kwa ngazi ya mkoa wetu wa Tanga. Napenda nitoe taarifa ya mafanikio ya mkoa wa Tanga katika maadhimisho haya ya miaka 60. Ndugu wananchi, hili nalisema kwa raha kabisa kwa sababu nimepita kwenye miradi yote kwa siku 14 katika mkoa wetu. Na mkoa wetu huu umeidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 17.25. Ni katika mikoa ambayo ipata bahati ya kupata hela nyingi kidogo, sawa na 3% ya pesa zote hizo. Pesa hizo zimegawanywa kama ifuatavyo: bilioni 4.88 madarasa katika elimu ya msingi, bilioni 9.99 ujenzi wa madarasa katika elimu ya sekondari, bilioni 2.47 kuboresha miundombinu katika afya ya msingi. Hivyo basi, nitumie jukwaa hili kuwapongeza kwa kujitolea na ushirikiano mnaoutoa katika utekelezaji wa miradi huu. Nimezunguka wilaya zote, halmashauri zote za mkoa wetu na nimeona na nimeridhika na kasi ya ujenzi. Kuna maeneo mengine bado yana changamoto, lakini kwa kiasi kikubwa kazi zinaendelea. Naomba niwapongeze sana sana kwa unyenyekevu mkubwa, naomba niwapongeze sana wananchi kwa ushiriki wao katika miradi hii na haswa kwenye utekelezaji pale wanapoombwa kutolea nguvu zao kama hamasa ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi hiki tumeshuhudia mafanikio na mabadiliko mbalimbali kwenye sekta ya ulinzi na utawala bora. Wa uwepo wa jeshi la polisi tangu miaka hiyo ni kwamba sisi hapa katika mkoa wa Tanga kituo cha polisi cha kwanza kilichowahi kujengwa Tanzania bara nzima ni kituo cha polisi cha Lushoto ambacho kilijengwa tangu wakati huo wa Mjerumani na bado kipo, bado kinatumika, na sasa hivi tunaendelea tunaamini kitakuwa kumbukumbu ya utekelezaji wa majukumu ya jeshi la polisi na uanzishaji wa jeshi hilo ndani ya Tanganyika. Vyombo vya ulinzi na usalama vimeendelea kudhibiti matukio ya uvunjifu wa amani na hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa Tanga ni ya kuridhisha. Mwaka 61 bandari yetu ya Tanga ilikuwa na uwezo wa kuhudumia shehena 202,800 sawa na shehena 180,000 zilizopakiwa na 21,800 zilizopakuliwa. Katika kipindi cha mwaka 2020 shehena iliyohudumiwa ilikuwa ni tani zipatazo 735,000. Hivi sasa maboresho makubwa ya bandari ya Tanga awamu ya pili yanaendelea. Manufaa yanayotarajiwa baada ya kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa gati ni pamoja na kuongeza uwezo wa kuhudumia shehena kutoka tani hizi 750,000 hivi sasa hadi kufikia tani milioni 3 kwa mwaka. Hii inatarajiwa kwamba kuongezeka huku kwa tija na ufanisi katika bandari ya Tanga, maana yake ni kwamba nchi za majirani ambazo kwa sasa zinapeleka mizigo yao, sorry, zinapeleka mizigo yao Mombasa na Dar es Salaam, zitaleta mizigo yao Tanga kama bandari mbadala na bandari ambayo ina unafuu na haraka zaidi.
Nipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunda sheria mahususi kwa ajili ya ugatuaji wa madaraka na usimamizi wa shughuli za wananchi zilizo karibu na wananchi. Na bunge kuweza kupitisha na Wizara ya Fedha kuweza kupitisha kuhakikisha kwamba posho za madiwani wote katika nchi hii sasa zinalipwa na serikali kuu. Hili ni jambo adhimu sana na haliwezi kusahaulika na litabaki kwenye maandiko na kumbukumbu na historia ndani ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania.
Na kipekee Mheshimiwa, toka umefungua sherehe hizi za miaka 60, wananchi wamefaidika na huduma mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa hapa. Naomba kukupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati yako yote ya mkoa wa Tanga kwa kazi nzuri ambayo imeleta tija na leo ni maadhimisho.
Katibu wa CCM mkoa naye anacheza kwa mzee Suleiman.
Mstahiki Meya wa jiji la
Mstahiki Meya wa jiji la Tanga naye anarudi. Sema staili yake ya kucheza.